Hayakuisha sehemu ya tano na ya mwisho. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hayakuisha, simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua, simulizi inayoelezea maisha halisi aliyokumbana nao mwanaume anayefahamika kwa jina la Gervasi. Gervasi bado ametuacha njia panda. Ni yapi ambayo hayakuisha kwa Gervasi? Twende naye sambamba. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Ashura amemchukua mtoto wake Aisha na kumpeleka nyumbani kwa Gervasi. Gervasi wakati ameamshwa na mke wake Zawadi kwa ajili ya kwenda kupata kifungua kinywa. Wakati anajiandaa kwenda mezani, basi mlango ukagongwa. Basi Gervasi ikabidi amzuie mke wake Zawadi kwenda kufungua mlango ili aende kufungua yeye mwenyewe. Lakini ukumbuke kwamba tayari mgogoro kati ya Gervasi pamoja na mke wake Zawadi ulikuwa unaendelea. Ni baada ya jana yake Zawadi kupokea simu kutoka kwa Ashura akimjulisha kwamba yeye Ashura ni mke mwenzie na Zawadi. Basi Gervasi akaenda kufungua mlango. Baada ya kufika kufungua mlango, Gervasi alishtuka kumwona Ashura akiwa amemshika mkono mtoto. Gervasi kwa mshtuko akasema, "Ashura, umefuata nini hapa?" Wakati Gervasi ameshtuka na kulitaja kwa sauti jina la Ashura, Zawadi ndipo aliposikia na kuuliza, "Ashura? Huyu Ashura ambaye amesema amezaa na wewe, si ndio?" Gervasi akashindwa kuongea kitu, akabaki tu na kigugumizi. Ashura hata bila kumjibu Gervasi akamsukuma pembeni Gervasi na kuingia ndani. Kisha Ashura yeye mwenyewe akajikaribisha katika kiti na kuketi, huku akimwambia mtoto wake, "Njoo hapa mtoto wangu, hapa ndipo nyumbani kwa babako, hata usijali." Zawadi alipomwangalia mtoto yule kwa umakini zaidi, ni kweli mtoto yule Aisha alifanana kabisa na mume wake Gervasi, na isitoshe alifanana na mtoto wake yule wa kwanza ambaye alifahamika kwa jina la Anthony. Yaani kwa haraka haraka, kama mtu ambaye angekuja kuwaona, ingekuwa ni ngumu kukataa kwamba Aisha pamoja na Anthony sio mtu na ndugu yake. Basi Zawadi akajikuta ameishiwa nguvu. Zawadi akamwambia Gervasi, "Gervasi, si ndio hichi ambacho ulikuwa unakikataa? Si ndio hichi kitu ambacho ulikuwa unanificha? Ulikuwa unaficha nini Gervasi? Hapa utaniambia nini? Utasema huyu mtoto sio wako? Utaniambia kwamba huyu mtoto umesingiziwa? Eti Gervasi, angalia mtoto alivyofanana na mtoto wetu Anthony. Wamefanana kabisa. Yaani ni kama wametoka baba mmoja mama mmoja. Hakika wewe mwanaume una damu kali. Hupaswi kumkataa huyu mtoto." Baada ya hapo Zawadi akamgeukia Ashura. Zawadi akamwambia, "Bila shaka wewe ndo Ashura, yule mtu ambaye ulinipigia simu jana. Kiukweli ni kushukuru tu kwa kunipa hizi taarifa. Na sijajua lengo na dhumuni la wewe kufika hapa, na tena umefika nyumbani kwangu ukiwa unajiamini kuliko kawaida. Kwa nini una heshima na nyumba yangu Ashura? Ulifanikisha kumuiba mume wangu na bado umeona haitoshi, umekuja nyumbani kwangu unatawala kama nyumbani kwako. Hivi unajua hii nyumba ina misingi yake? Eti Ashura, hivi mfano sijui hapo getini umejitambulisha nani mpaka wameweza kukuruhusu kuingia humu ndani, na sijui wafanyakazi wengine umejitambulisha vipi mbele yao hadi wamefikia hatua ya kukuruhusu uingie humu ndani. Lakini Ashura, ukumbuke kwamba hata kama wewe umezaa na mume wangu, lakini Gervasi bado ni mume wangu. Yaani kuzaa wewe pamoja na Gervasi sio tiketi ya kuweza kunitawala. Haiwezekani, haiwezekani na haiwezi kutokea. Yaani ongea tu kile ambacho kimekuleta hapa." Ashura akasema, "Oh, wow. Ndio maana kumbe mume wako anakupenda sana eh? Unaonekana ni mwanamke mwelewa sana, mwanamke mvumilivu, mwanamke mpambanaji, mwanamke ambaye unafahamu nini maana ya ndoa. Yaani pamoja na mume wako kukosea mambo yote hayo, bado unapata jeuri ya kuja kunisemesha kiasi hicho. Eh? Unajua mimi ni nani kwa Gervasi?" Zawadi akamwambia Ashura, "Ashura, unataka kuniambia wewe ni nani kwa mume wangu? Eh? Wewe ni mchepuko tu. Wewe ni mwanamke wa kando. Ndio maana alikuwa anahitaji kulinda ndoa yake. Hakutaka wewe ufahamike mapema ili aweze kunipanga mimi ni jinsi gani ya kukupokea. Lakini mwanamke umeonekana una subra, ndio maana umejileta. Dada, hautakiwi. Mume wangu hakutaki. Au mume wangu unamtaka?" Zawadi akamgeuzia swali mume wake Gervasi. Gervasi akaitika haraka, "Hapana mke wangu, mimi hata simtaki." Zawadi akasema, "Kwa hiyo kama humtaki mume wangu tunafanyaje? Na ukiangalia hapa amemleta mtoto pamoja na begi. Yaani inamaanisha kwamba ametuletea mtoto wetu tulee, si ndio mume wangu? Au Ashura unasemaje?" Ashura akasema, "Wow, unaonekana ni mwanamke mwenye akili sana na ni mwanamke ambaye unatumia akili nyingi sana.
Sasa sikiliza, hicho ulichokiwaza ni kweli. Huyu mtoto nimekuja kumleta hapa. Siwezi nikaendelea kulea mtoto peke yangu. Alafu kizingatia, mimi bado ni binti mbichi, yani mimi bado ni mdogo sana. Na siwezi nikachujwa kuendelea kuishi na huyu mtoto. Hivyo nimemleta huyu mtoto, muendelee kuishi naye. Basi Zawadi akamwambia, sawa, huyu mtoto nimempokea. Nimempokea kwa mikono miwili. Maadamu amefanana na mtoto wangu Antoni, hata haina shida. Mume wangu, mtoto nimempokea. Nitamlea kama mtoto wetu. Gervas akakaa kimya kwa sekunde chache, kisha akasema, asante mke wangu kwa kunielewa. Nashukuru sana. Na kuahidi na nakuhakikishia kwamba kosa hili halitojirudia tena. Naomba unisamehe mke wangu. Ni shetani tu alinipitia. Zawadi akasema, mume, nimeshasema nimekusamehe. Alafu hii ni damu yetu. Ukizingatia nina mtoto wa kiume na huyu ni mtoto wa kike. Hivyo Antoni amepata dada tena kiurahisi kabisa. Ashura alimwangalia sana Zawadi pasipo kummaliza. Kisha Ashura akasema, kwa hiyo Zawadi umeamua nini? Kumpokea mwanangu si ndio? Sasa sikiliza, mtoto wangu namwacha hapa. Nataka apate stahiki zote kama mtoto wa hii familia. Yaani asinyanyasike, asipigwe, asiguswe hata ukucha. Sawa? Zawadi akasema, hata usiwaze. Na hilo neno la kusema wewe ni mwanamke mwenzangu naomba ulifute. Kwa sababu mume wangu umemsikia kwa masikio yako yote mawili. Amesema hakutaki. Hivyo anataka kuendelea kubaki na familia yake. Ashura alipoona mambo yamekuwa mengi, Zawadi ana msimamo. Basi Ashura akaamua kuaga na kuondoka. Basi Ashura alipoondoka, Gervas akapiga magoti mbele ya mke wake. Akamwambia, mke wangu naomba unisamehe. Najua ni wakati gani ambao uko nao, lakini naomba unisamehe. Sijui mtoto umempokea kwa roho moja au ulikuwa unanifariji tu, lakini nahitaji msamaha wako. Hii pia ni damu yangu, siwezi nikaitupa. Zawadi akasema, hata usijali mume wangu, mimi nimekusamehe. Mtoto huyu nimempokea kwa mikono miwili na kwa roho moja. Sikusema tu ili nimridhishe Ashura, bali nimempokea mtoto na kupenda sana mume wangu na sipo tayari kukupoteza. Basi maisha ya Gervas pamoja na Zawadi yaliendelea. Zawadi alimlea mtoto yule Aisha kama binti yake wa kumzaa. Alimpenda, alimpa mahitaji yote muhimu. Yaani alimfanya kama mtoto wake. Hata kama mtu angetoka huko nje, asingeambiwa kwamba yule si mtoto wa Zawadi, basi asingejua. Kwa sababu hakuna kitu ambacho alikuwa anamfanyia Antoni, Aisha asimfanyie. Basi maisha yakazidi kuendelea. Gervas anasema, kiukweli mke wangu alikuwa na moyo wa pekee sana. Maisha yalizidi kusonga mbele na hatimaye tukafanikiwa kuongeza mtoto mmoja mwingine, mimi pamoja na mke wangu Zawadi. Kwa hiyo watoto niliowapata na Zawadi kwa wakati huo wakawa wamefika wawili, na yule mtoto wa Ashura ambaye jina lake anafahamika kwa jina la Aisha wakawa watatu. Kwa hiyo jumla Gervas mimi nikawa na watoto watatu. Basi maisha yakazidi kusonga mbele. Wakati Zawadi akiwa anaendelea kumnyonyesha huyu mtoto mdogo, mimi Gervas nilishawishika tena kwa mara nyingine na mwanamke mwingine. Basi nikajikuta mwanamke yule pia nimemzalisha. Na kumbe yule mwanamke alikuja katika maisha yangu kwa ajili ya tamaa tu. Basi baada ya kumzalisha naye akaja kuniletea vitimbwi kama vile ambavyo aliniletea Ashura. Naye pia alikuja kumleta mtoto pale nyumbani. Na Zawadi pia alimpokea japo aliumia, aliongea maneno mengi. Alisema, kwa nini mume wangu unanifanyia hivi? Kwa nini unaniongezea watoto? Ni watoto wangapi ambao unataka kuwa nao? Ni kwa nini unanifanyia hivi? Kiukweli kila siku mimi Gervas nilikuwa naendelea kujitetea, lakini sikutaka kumpoteza mke wangu. Nilikuwa nampenda mke wangu, ila sijui tamaa hizi nilizipata wapi. Lakini kila siku niliendelea kumtia moyo mke wangu kwamba nampenda, awapokee tu watoto, kwani si makosa yao, ni makosa ya mimi mzazi wao. Hivyo jumla pale nyumbani tukawa na watoto wanne, ambao wawili ni watoto wangu mimi pamoja na Zawadi, na wawili ni watoto wa wanawake wengine huko nje. Basi maisha yakazidi kuendelea na mimi niliona ni kitu cha kawaida, kwani Zawadi alikuwa anawalea watoto wale kama watoto wake na kila kitu ambacho walikuwa wanataka alikuwa anawapa. Yaani japo niliwapa uhuru wale watoto kwamba kama kuna kitu kibaya ambacho mama yao ambaye ni Zawadi atawafanyia, basi waje waniambie. Lakini kila siku ambapo nilikuwa nikiwauliza watoto wale walikuwa hawamsemei mabaya Zawadi. Sana sana walikuwa wanasema tu kwamba baba, sisi hatutaki kwenda sehemu yoyote, tunataka tuendelee kusalia na mama Zawadi. Hivyo watoto wangu nikawasomesha na kuendelea kuwapa upendo. Basi maisha yakazidi kusonga mbele. Katika familia yangu Gervas mimi sasa nilikuwa na watoto wanne. Na tena tukabahatika kupata watoto wawili wa mwishoni, mimi pamoja na mke wangu Zawadi. Jumla familia yangu ikawa na watoto sita. Watoto wote mimi nilikuwa nawapenda. Hakuna hata mtoto mmoja ambaye nilimbagua. Na nilizidisha upendo kwa mke wangu. Kila siku nilikuwa namuomba msamaha mke wangu kwamba naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia. Mke wangu alikuwa anasema hata usijali mume wangu.
Basi siku wakati zinazidi kusonga mbele, maisha yakazidi kusonga mbele. Siku moja mtoto wangu wa mwisho akiwa shuleni, alikuwa yupo darasa la 6. Ghafla alidondoka darasani. Baada ya kudondoka darasani, wakamkimbiza hospitali. Baada ya kufika hospitali, madaktari pamoja na walimu wakatupigia simu sisi wazazi wake. Tulipoenda pale hospitali, wakasema kwamba mtoto ameishiwa damu, anatakiwa kuongezewa damu chapu kwa haraka. Hivyo kama mzazi natakiwa kuongeza damu. Kwa kuwa mimi nilijiaminisha kwamba mimi ni mzazi wa huyu mtoto wetu wa mwisho, nilijitoa nikamwambia dokta, naomba nimsaidie mtoto wangu damu, kwa sababu mimi ni baba yake, ninaamini kwamba damu hii itaendana kabisa na mtoto wangu. Basi madaktari wakakubali. Basi tulipoingia katika chumba cha madaktari kwa ajili ya kupima damu, madaktari wakasema, tafadhali baba, sisi tulikuwa tunamhitaji baba mzazi wa huyu mtoto na si mjomba wala ndugu mwingine. Nikamwambia yule dokta, samahani dokta, mimi ndio baba mzazi wa yule mtoto. Dokta akasema, ninamaanisha kile ninachokiongea. Vinasaba vya damu yako na vya yule mtoto haviendani hata kidogo. Yaani ilibidi hata kwa asilimia 30 ziendane na wewe, hata kama asilimia kubwa atakuwa amechukua kwa mama yake, lakini vinasaba haviendani hata kidogo na wewe. Labda muulize mama yake, anaweza kukupa ukweli. Nikamwambia dokta, inawezekanaje? Yule ni mtoto wangu. Gervas akabaki akiwa ameduaa, akasema sawa dokta, asante kwa ushauri wako. Ngoja nikamuulize mke wangu, huenda ni kweli anajua ukweli. Basi Gervas kwa hasira akaondoka na kuelekea nyumbani, huku mtoto akimwacha hospitali wakiwa wanaendelea kutafuta utaratibu ni namna gani wa kumtafutia damu mtoto yule. Basi Gervas alipofika nyumbani alimkuta mke wake Zawadi akiwa amekaa huku ajui ni nini cha kufanya, kwa sababu Zawadi alichanganyikiwa sana kuona kwamba mtoto wake anaumwa. Gervas alipofika tu nyumbani hakutaka maelezo. Gervas akamwambia Zawadi, Zawadi, nataka uniambie ukweli. Nataka uniambie ukweli bila kuzunguka wala kunificha chochote kile. Gervas aliongea maneno haya huku akiwa anapumua kwa nguvu. Sauti yake ilitetemeka kwa hasira na maumivu. Gervas akasema, yaani Zawadi, leo wakati niko pale hospitali nilitaka kumsaidia Ima kwa kumpa damu yangu, lakini daktari ameniambia kitu ambacho kimenifanya nisijijue mimi ni nani tena. Daktari amesema kwamba damu yangu haiendani na mtoto wangu mwenyewe. Damu yangu haiendani na mtoto wangu Ima, mtoto wangu wa mwisho, mtoto ambaye yupo darasa la 6. Gervas alifumba macho kwa maumivu, kisha akafungua tena kwa macho mekundu yaliyokosa uvumilivu. Gervas akaendelea kusema, Zawadi, niambie, ni kwa nini damu yangu na Ima haziendani? Ni kwa nini? Wewe mwenyewe unajua maana ya jambo hili. Unajua nataka kumaanisha nini. Nataka unijibu sasa hivi Zawadi. Nijibu kwa uaminifu hali ya juu. Ima ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa nani Zawadi Ima? Ima ni damu ya nani anayebebwa kwenye mishipa yake? Je, ni mimi au kuna mwanaume mwingine ambaye umemruhusu kuingia kwenye ndoa hii? Gervas alikuwa anaongea maneno haya huku akitembea huku na kule, huku akikamata kichwa chake kwa mikono, machozi ya hasira yakianza kumtoka. Gervas akaendelea kuongea, akasema, Zawadi, niliweka maisha yangu yote mikononi mwako. Nilikuamini kuliko mtu yoyote yule duniani. Nikakupenda bila mipaka, lakini leo hii naona dunia yangu yote ikianguka mbele ya macho yangu. Tafadhali usininyamazie Zawadi, nisaidie kuelewa kabla sijaharibika zaidi. Zawadi alimwangalia sana Gervas akiwa anaongea. Baada ya Gervas kumaliza kuongea maneno hayo, Zawadi akasema, Gervas, inauma eh? Inachoma, inachanganya, kichwa kinataka kupasuka baba, si ndio? Umesahau kwamba umeniletea watoto wawili wa wanawake wawili tofauti tofauti, nimewalea kama watoto wangu. Inakuuma. Sikiliza Gervas, kwa muda mrefu sasa nimekaa kimya. Nimebeba siri hii moyoni huku nikitabasamu mbele yako kama hakuna kitu chochote kilichotokea. Lakini sasa hivi umefika wakati ukweli ujulikane. Ndiyo, Ima sio mtoto wako. Ima ni mtoto wa yule mlinzi wetu ambaye ulimleta kipindi kile, na baada ya mwaka mmoja akaacha kazi na kuondoka kusikojulikana. Ima ndo mtoto wake. Ndiyo, babake Ima ndio yule mlinzi ambaye uliwahi kumdharau, kumnyanyasa na kumtukana kila siku kana kwamba yeye sio binadamu. Ulikuwa ukimdhalilisha mbele yangu na watoto wetu, ukimsukuma, ukimfukuza kazi mara kadhaa, kisha kumrudisha kama kiumbe asiye na thamani. Niliona kila kitu Gervas, na kila siku moyo wangu ulijaa chuki kwako. Yaani tangu kipindi cha kwanza ambacho ulimleta mtoto huyu Aisha, moyo wangu ulikufa ganzi kabisa juu yako. Nilikuwa nawaza ni namna gani ambayo naweza kulipiza kisasi kwako. Lakini sikutaka kulipiza kisasi hichi kwa mtoto wako Aisha, kwa sababu si mtoto mwenye makosa. Gervas, nilitaka uonje kile ambacho na mimi nimekuwa nikionja kwa miaka yote ile ya ndoa yetu. Maumivu ya kudharauliwa na kuishi na siri na kuwa pole pole.
Nilichagua kulipiza kisasi kwa njia ya kukupatia mzigo mkubwa zaidi maishani mwako, kukuletea watoto wa nje ukiamini kwamba ni watoto wako. Ima pamoja na kaka yake ambaye saizi anamalizia chuo, sio watoto wako, na huu ndio ushahidi wa kisasi hicho. Zawadi alipumua kwa nguvu huku macho yake akimkazia macho Gervas bila kupepesa. Zawadi akaendelea kusema, Gervas, kila wakati ulipokuwa ukimshika Ima na kusema mwanangu, jembe langu, toto langu la mwisho, yani moyoni mwangu nilikuwa nikicheka sana. Nilikuwa nikufurahia kwa kuwa hukujua unalea damu ya mwanaume mwingine, mwanaume uliyemdharau zaidi duniani. Hiyo ndio adhabu yako Gervas. Gervas, ulinisababishia niishi katika ndoa yenye maumivu, ukanifanya nihisi kama sina thamani, ukanipuuza na kunidhalilisha. Lakini siku zote nilikuwa nikisubiri wakati sahihi, na sasa umefika. Ndio maana sikujali hata pale uliposema kwamba unataka kumpa damu yako Ima, kwa sababu nilijua hakuna chochote ambacho kinaweza kulinganisha wewe pamoja na mtoto wangu Ima. Sasa umeujua ukweli. Narudia tena Gervas, ndio, Ima sio mtoto wako, ni mtoto wa mlinzi ulimdhalilisha, na hii ni adhabu yangu kwako. Kukuacha uishi na majuto haya maisha yako yote, ukijua kwamba nyumba yako iligeuzwa uwanja wa kisasi ambacho hukukiona kikija. Gervas kwa sauti ya upole yenye maumivu makali akamtazama mke wake Zawadi, kisha akasema, Zawadi, kwa nini? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Eti Zawadi, mimi ni nani kwako hadi unipe adhabu kali namna hii? Hivi mimi nilikosa nini kiasi cha wewe kufikia hatua ya kuingiza mwanaume mwingine kwenye ndoa yetu na kuniwekea mtoto ambaye sio damu yangu? Eti Zawadi, Zawadi, nakumbuka kila kitu. Nakumbuka nilivyokudhalilisha, nilivyokukwaza, na ndio maana niliweka nafsi yangu chini ya miguu yako, nikakuomba msamaha. Nililia mbele yako, nikakiri makosa yangu yote, nikakuahidi kubadilika, na tuliyazungumza haya yote kwa upendo. Tukaamua kufungua kurasa mpya ya maisha yetu. Niliamini mambo yamekwisha. Zawadi, kwa nini hukuniambia kama bado ulikuwa na maumivu moyoni? Kwa nini hukuniambia kama moyo wako haujaponywa? Zawadi, badala yake ukaamua kunipa shoka la mgongoni na kisasi hiki cha kunifanya nilee damu ya mwanaume mwingine huku nikijua kwamba ni damu yangu. Zawadi, hii ni hila ya kishetani. Zawadi, nilimpenda Ima kwa moyo wangu wote. Nilimchukua kama sehemu ya nafsi yangu. Kila nilipomwona akicheka, niliona mustakabali mzima wa familia yetu. Na sasa unaniambia eti mtoto huyu si wangu, si damu yangu. Yaani Ima si mtoto wangu, bali ni mtoto wa mtu ambaye ulimleta humu ndani. Mtu niliyemkosea kwa kumdharau. Zawadi, moyo wangu unachomwa moto. Unaniuma. Zawadi, mimi Gervas sikustahili haya yote. Sio baada ya yote tuliopitia pamoja. Nilidhani mapenzi yetu yangekuwa silaha dhidi ya majeraha ya zamani. Lakini kumbe ulikuwa unaniangalia, nikufurahia huku moyoni mwako ukiendelea kupanga kisasi. Zawadi, kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini uliacha nifurahi huku wewe ukicheka kisirisiri moyoni? Zawadi, nilikuomba msamaha na nilidhani tumeanza upya, lakini sasa najua msamaha haukuwa kitu kwako. Ulikuwa tu unasubiri nilegee ndipo unionyeshe sumu ulioificha. Nimekosa nguvu, nimekosa imani, na sijui tena kama nina moyo wa kuishi na wewe. Baada ya Gervas kuongea maneno hayo, akajikuta analia kama mtoto mdogo. Yaani sio Ima tu, yaani hata mtoto huyu ambaye yupo chuo mwaka wa mwisho, kumbe sio mtoto wake. Yaani hapo akapiga mahesabu kwamba watoto wake wawili ni watoto aliyezaa yeye pamoja na mke wake Zawadi. Watoto wawili ni watoto wa wanawake wengine, lakini watoto wengine wawili ni watoto wa mwanaume mwingine. Yaani Gervas akasema, yani kweli hapa ni ngoma draw. Wakati Gervas akiwa anaendelea kutafakari huku akiendelea kulia, Zawadi akasimama kisha akamwambia Gervas. Akasema, Gervas, sikulazimishi unipende tena, na sikulazimishi unielewe, wala sikulazimishi ukubaliane na maamuzi yangu. Nilichofanya kilikuwa ni kisasi cha maumivu yote niliyobeba kwa miaka mingi ndani ya ndoa hii, maumivu ambayo hukuwahi kuyaona kwa sababu ulikuwa busy na starehe zako za nje. Kama kweli moyo wako umeshindwa kustahimili ukweli huu, basi usijilazimishe, niache niondoke. Niko tayari kuanza maisha mapya bila wewe. Mimi si yule Zawadi wa zamani aliyokuwa akitetemeka mbele yako kwa hofu ya kuachwa. Mimi sasa hivi ni mwanamke ninayejua thamani yangu na nimechoka kuishi kwenye kimvuli cha upendo wa uongo. Yaani nikwambie tu Gervas, hayakuisha. Yaani msamaha wako, mambo yote ambayo yamepita hayakuisha. Huu ni mwanzo wa sura mpya. Kama kuondoka kwako kutanifanya nipumue na kuona mwanga mpya, basi nenda Gervas, nitalea watoto wangu. Hata Ima ambaye sio mtoto wako yupo darasa la 6. Tayari nimeshamtengenezea mazingira mazuri. Nitakaa naye, nitaishi naye, nitamsomesha na utaamini. Sitamruhusu mtoto wangu akuwa akijiona kama doa katika dunia hii kwa sababu ya dhambi zetu sisi watu wazima. Na ujue hili Gervas, Maisha yasimami kwa ajili yako. Nilikuwa nimefungwa na minyororo na upendo wa upande mmoja, lakini sasa nimejua ukweli. Kama kweli unaona kuwa huna moyo wa kusamehe wala kuendelea, basi niachie nafasi yangu ya kupumua. Nitapona, nitainuka na nitakuwa na furaha hata bila wewe. Gervas, wewe una uhuru wako wa kuondoka, lakini kumbuka haya maneno yangu kwamba hayakuisha Gervas. Hii ni hadithi inayoendelea na mwisho wake utashuhudiwa na wote. Ukiondoka usitazame nyuma Gervas, maana nitaendelea kuishi na kushinda hata kama wewe utaangamia kwenye majuto yako. Hizo sio shida zangu. Hayakuisha Gervas. Gervas anasema kiukweli nilikuwa njia panda, sikujua ni nini nikifanye. Ukizingatia watoto wote wanampenda mama yao, si hawa watoto ambao nimezaa pamoja na mwanamke mwingine, si hawa watoto ambao Zawadi amezaa na mwanaume mwingine, si hawa watoto ambao tumebahatika kuwapata mimi pamoja na mke wangu Zawadi. Yaani nimejikuta mimi nimekuwa mlevi ya kupindukia. Sijui nifanyaje, sijui nimwache mke wangu, maana hata nikimwambia nimwache hashtuki tena. Yaani Zawadi sio yule ambaye tulianza naye hapo mwanzo. Nilizani ameisha kulingana na makosa yote ambayo nilimfanyia, kumbe hayakuisha. Siwezi nikawachukia watoto hao kwa sababu nimewalea katika maadili ya amani na upendo. Wanaamini kwamba mimi ndio babao mzazi. Siwezi nikawakataa, lakini pia siwezi kuendelea kuishi na mwanamke ambaye ni msaliti, mwanamke ambaye amefanya ndoa yangu kuwa sumu. Sijui Zawadi nimtazame kwa sura gani, nimwache au nifunike kombe mwanaharamu apite, nijifanye sijui chochote ambacho kimetokea, niwalee watoto hawa wawili wa mke wangu kama watoto wangu, nijifanye sijui chochote, nijifanye sijai kushuhudia kitu chochote katika maisha yetu. Nifanye nini mimi Gervas? Da, kumbe hayakuisha. Naam, na huo ndio mwisho wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Hayakuisha. Ni mengi ambayo Gervas ameweza kutueleza. Ni kipi ambacho umejifunza katika simulizi hii? Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Hayakuisha.